Dada Nemjin, karibu sana.
Asante.
Ni jina lako ni Konki. Jina la wapi hili? Nemjin.
Arusha.
Arusha hiyo.
Ndio.
Aise, karibu sana.
Asante.
Haya, kutokea Arusha ukatusikia wapi, ukatuona wapi?
Nilikuwa naona TikTok, FB, kuna grupu, kuna mtu alikuwa ameulizia akasema kuhusu Joyce Kiria, ni kweli kuwa kuna kazi? Wakamjibu ndio, unaweza hata ukapata kazi za kwenda kufanya kazi kwenye apartment za watu, kufanya usafi.
Hao waliweka chumvi jamani. Apartment hapana. Hapa kwetu ni kazi za ndani tu. Wangesema unaweza kupata hata kazi ya 500,000 na ni kazi za nyumbani, hapo ningesema tiki, lakini apartment hapana. Walisema tofauti.
Basi huyo mtu sasa sijajua kama alikuja au la. Ilikuwa mwaka 2021.
Hii ni 2024 ndio ulipata hizo habari.
Niliona mimi nishawahi kuona nilivyomaliza form 6 nikawa nimekaa nyumbani, nikawa nataka kuja, ila nikiangalia nauli sina.
Jamani, kanauli tu kwa kutoka Arusha hadi hapa. Ulikuwa hujaamua bwana.
Haya, nikakaa, kaenda chuoni, nikamaliza mwezi wa 8 chuo.
Chuo. Chuo gani tena?
Mwenge.
Kinafundisha nini?
Nafundisha ualimu, ila mimi nisomea mambo ya mazingira, jiografia na mazingira.
Okay.
Nilivyomaliza kipo Moshi.
Kiko Arusha pia. Kiko Moshi.
Nimekuja nimekaa nyumbani.
Tena baada ya chuo tena ukarudi nyumbani.
Nikarudi nyumbani. Sasa masimango yakawa ni mengi. Amemaliza chuo nyumbani.
Kutoka wapi?
Amemaliza chuo amerudi, anakaa nyumbani. Amemaliza chuo. Nikaona mbona hii ni shida sasa. Kabidi nikawa nazunguka zunguka kuomba sehemu za kufanya kazi. Nikawa nikipata tu sky
Ukipata wapi? Kwenye hizo?
huku ni yani shughuli, nilienda kama kiwanda cha A to Z pale hivi. Nilienda sana, likawa lile vumbi likawa linaniumiza sana kifua. Kwa hiyo nikaamua nikae tu, nikasema nikaja nikakaa nyumbani. Nikamwambia mamangu kuna kazi nilipata, ila mimi sijamwambia direct ni kazi za ndani. Kwa hiyo
Kwa hiyo ukatukumbuka sasa. Ukawa umetukumbuka au?
ndio nikakumbuka, nikakutafuta WhatsApp, katuma message. Ukanijibu ukaniambia, ukawa umenipa tu maelekezo kwa vitu vinavyotakiwa. Nikakaa tena, nikatuma message kama mwezi uliopita. Nikasema ngoja nifanye tu maamuzi ya kuja. Nikaja nikatafuta nauli, nikaja. Lakini mazumuni yangu nilikuja, kuna mtu aliniambia kuna kazi Tabata.
Ya nini?
Ilikuwa ni ya kuuza duka. Sasa nimefika, yani nakaribia kufika huku Dar es Salaam, akaniambia hiyo kazi ishapata mtu, maana nilijua labda utafika jioni.
Kwa hiyo huyo ni mtu mwingine, sio sisi.
Sio nye. Lakini nilikuwa tayari nimesema nikikosa hapa huku lazima nitaenda.
Kuna sehemu ya uhakika Wadada Center.
Kwa hiyo nikaja nikakaa pale hivi hapo hivi stendi nikakaa.
Ulipofika Dar ukaambiwa sasa kazi ya Tabata hakuna.
Hamna. Nikakaa, nikafanya maamuzi nikasema ngoja tu nije huku.
Maana hapo sasa ni maji ushayavulia, shoga yangu. Ushatoka huko umefika Dar, unafanyaje sasa?
Inabidi ni
Tena shukuru ulikuwa na plan B kwamba yani sio sehemu hiyo hiyo.
ndio.
Japo hapa kwetu sisi hamna plan B. Wewe ukitoka popote unapotoka, kama unakuja kwetu uhakika wa kazi ni 100%.
Basi nikachukua bodaboda ikanifikisha hapa, nikaja nikakaa, mamangu akanipigia simu. Nikamwambia ile kazi nimekosa, lakini kuna hii ya dada wa kazi. Akapaniki.
Akapaniki.
Akakataa katu katu. Kakaangu naye akanipigia, akaniambia rudi nyumbani nakutumia nauli sasa hivi urudi.
Akasemaje?
Nikamwambia mimi sirudi tena. Ndio nishafanya maamuzi, sitaki tena kumtegemea mtu. Nimekuja kufanya kazi ili nipate na mimi mtaji wangu mwenyewe. Kwa hiyo ndo nimefika hapa, nipo tayari kufanya kazi.
Twende hapo hapo. Kwa hiyo hapo hapo nataka yani nipagongelee vizuri sana. Ndugu na wazazi wametusomesha vizuri, tunawashukuru sana. Lakini unapoamua kuchukua hatua ya kwenda kufanya kazi, wanaingilia tena maamuzi ya aina ya kazi ambayo wanataka ukafanye. Na hiyo ndio changamoto kubwa ya wasichana wengi waliosoma.
Yaani wanaona
Kwa sababu wazazi waliwapeleka shule, wakalipa ada, wakasoma vyuo vizuri tu, wakiwa na mentality kichwani kwamba mtoto atapata kazi ya mazingira, utapata kazi NEMC, si ndio?
Nzuri. TRA.
TRA, utapata kazi wapi? Wapi kule?
Benki.
Kuna wale wa bandarini nako wanaitwa nini? Sehemu zenye hela hizo. Kila mtoto anayemaliza chuo mzazi anataka akafanye kazi kule.
Mwanasheria.
Kwa hiyo uhalisia huko hivyo.
Ndio hivyo.
Sasa hivi ndio unakuta kundi kubwa la watoto waliomaliza vyuo wako majumbani, kwa sababu wazungu walichotuharibu nacho ni hiyo kwamba ukimaliza chuo unaenda kuanza kazi ya mshahara wa milioni 2, milioni 3, milioni 5, si ndio?
Ndio.
Waliotuletea hizi system za elimu. Mimi huwa na challenge kwamba yani elimu ni nzuri sawa, lakini soma ukiwa na plan B kwamba nitakapomaliza chuo kuna mradi gani naenda kuanzisha au kuna kitu gani nitaenda kufanya kinipe mtaji ili mimi niweze sasa kuja kutumia elimu yangu katika kutatua changamoto za jamii, si ndio?
Ndio.
Kama dada amesoma elimu nzuri sana mazingira, na sasa hivi tuna changamoto kubwa kweli ya mazingira, lakini sio lazima uajiriwe. Unatafuta mtaji ambao utakuwezesha kwa elimu yako ya mazingira, unaangalia ni kitu gani unaweza ukakifanya kwenye jamii katika kusaidia masuala ya mazingira. Unaweza ukaanzisha organization, unaweza ukaanzisha programu yoyote, kwa sababu wewe una taaluma ya mazingira tayari.
Ndio.
Lakini hatuwazi hivyo kiasi kwamba wewe ukianzisha hicho utaajiri mtu, utaanza mwenyewe kufanya, lakini utakaposogea kidogo unaanza kuajiri watu wengine wa kukusaidia.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa tumezalisha kizazi cha kuduplicate ajira, yani kutengeneza ajira badala ya kizazi hiki cha wazazi wanaotaka na ndugu zako kwamba umemaliza chuo ukaajiriwe. Sawa, ameshakuja kuajiriwa, wanaikagua tena ile kazi. Rudi nyumbani, nakutumia nauli, rudi nyumbani.
Ukirudi nyumbani tena unaanza masimango.
Ukirudi nyumbani tena ndio nitaka niende huko huko. Unarudi nyumbani tena unasikia oho, sasa umemaliza chuo. Huko hapa unajaza choo. Umemaliza chuo, unakula bure, unalala, unajaza.
Unajaza choo.
Ndio maneno hayo, hata kama hatakwambia usoni, lakini huko pembeni watasema, huyu dada yako anafanya nini pale?
Ndio hivyo.
Ah, yupo tu nyumbani. Ah, kashamaliza chuo eh. Kwa hiyo anafanya nini? Mwisho wa siku ndio mimba ambazo hukutarajia zinajitokeza, maana hutaweza kutegemea mzazi kila siku, si ndio?
Ndio.
Atakuja fulani naye anakuwezesha, unaona mbona fulani angalau hizi 10,000 20,000 zinalisogeza.
Analipa.
Matokeo yake kamimba. Huna kazi, huna biashara. Ndio huko wanawake ndio tulivyolelewa wanawake wa Tanzania.
Tunaharibu maisha.
Tunaharibu maisha yetu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nataka nikutie moyo. Huo ni mfumo dume walichokufanyia wazazi wako na ndugu zako, wala usiwalaumu. Ndio mfumo ambao umejengwa. Kuna mifumo ambayo haiwasaidii watu kuweza kuwa wabunifu, si unaelewa?
Ndio.
Yaani haiwasaidii kabisa, inawaweka wabweteke kwamba wewe subiria ile kazi anayoiwaza kichwani. Haipo. Kazi unayowaza kichwani wewe ndio unatakiwa uanze kui-create kwa kuanzia pale ambapo watu wanapadharau. Huwa nawatolea mfano wa Yusufu kwa mtu anayesoma Biblia. Alijiona, aliota ndoto kwamba mimi watu wananinyenyekea, watu wananisaluti. Alivyoambia ndugu zake wakasema haiwezekani. Wakamuuza, wakaona Lakini Yusufu alipitia magumu sana, mengi sana. Aliuzwa utumwani, akaenda akafanya kazi ya kazi za nyumbani. Mke wa bosi akamtaka, akasema mimi sitaki. Ndio hayo utakutana naye. Unakutana na libosi lina njaa ya ngono, wewe unaingia kichwa kichwa, unaharibu maisha yako. Yusufu akakataa, akasema hapana, nitakuwa mwaminifu kwa Mungu wangu. Yule mwanamke akamsingizia, akafungwa. Ukiangalia hapa katikati kapitia magumu sana, lakini baadaye Mungu akamuinua kwa uaminifu wake na process aliyopita, Mungu akamuinua akawa kwenye daraja la juu.
Ndio.
Si unaelewa? Kwa hiyo wewe umekuja hapa
Ndio.
Na wale ndugu zake wakawa ndio msaada mkubwa kwa Yusufu.
usifikiri ni bahati mbaya. Kuanzia baba yake na ndugu zake, maana baba yake alijua Yusufu alishakufaga.
Na baba. Sana sasa.
Kwa hiyo jamani, mimi huwa ndio maana nawaambia hii huduma hapa iko kuwafungua wanawake, iko hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Wewe usione kwamba nimesoma na chuo, kwa nini naenda kwenye kazi za ndani? Wewe ni Yusufu wa kesho. Mungu kuna mahali anakupitisha, kuna vitu anataka ujifunze, kuna watu utakutana nao wanakupa, watakuongezea maarifa ili hizo knowledge zote sasa ziweze kukufikisha kwenye hatima yako njema. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwa bahati mbaya. Mungu anasema kabla sijakuumba nilifanya nini?
Nayajua ninayo kuwazia ni mawazo gani, wala sio.
Mema. Bye.
Sasa hizi ni njia tunapita, tunaelewana ndugu zangu eh?
Ndio.
Kwa hiyo usianze hapo machozi naona vinakulengalenga kwa sababu mama na baba anataka arudi nyumbani, sijui kaka anataka kutumia nauli. Wewe ndio wakati wako wa kuvaa ujasiri kama ulivyoamua, naenda kufanya kazi, kafanye kazi. Ukirudi, rudi pale akaunti yako imenona. Rudi pale ukiwa na mipango ya kwenda kufanya shughuli zako binafsi za kiuchumi. Utaona jinsi utakavyoheshimiwa na familia yako, si ndio eh?
Ndio.
Haya.
Twende 50